Aliyekuwa rais wa 39 wa Marekani Jimmy Carter, mkulima wa karanga na gavana wa jimbo la Georgia kabla ya kuwa rais wa Marekani, amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 100. Jimmy Carter ndiye rais wa Marekani aliyeishi kwa muda mrefu zaidi baada ya muhula wake kumalizika kuliko rais mwingine yote wa nchi hiyo. Carter alizaliwa Oktoba 1, 1924 mjini Plains, jimbo la Georgia, ambapo mama yake alikuwa muuguzi na mmiliki wa duka la jumla. Baada ya maisha ya utotoni yaliyogubikwa na kipindi cha mtikisiko mkubwa kiuchumi, alijiunga na chuo cha jeshi la wanamaji na akapendana na rafiki wa dada yake Rosalynn Smith. Walioana mwaka 1946 na wakaishi pamoja kwa miaka 77 hadi Rosalynn alipofariki Novemba 2023 akiwa na umri wa miaka 96. Carter alihudumu kama rais kuanzia mwaka 1977 hadi 1981. Ni miongoni mwa marais wa Marekani ambao wamehudumu kwa muhula mmoja tu, ambapo aliapishwa na kuwa rais wa Marekani Januari 20, 1977. Wakati alipoapishwa aliahidi serikali nzuri kama walivyo watu wake. Alisifika kwa sera za mambo ya nje, kwa mkataba wa amani kati ya Misri na Israel na mkataba wa mfereji wa Panama. Carter alikabiliana na kipindi kigumu cha miaka 4 iliyokuwa na misukosuko, kupanda kwa mfumuko wa bei na ongezeko la ukosefu wa ajira ambao uligubikwa na vipaumbele vya ndani katika utawala wake. Hata hivyo, mzozo wa mateka wa nchini Irani ulitawala miaka yake ya mwisho katika White House na kuchangia kushindwa kwake katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1980. Baada ya kuhudumu kama luteni katika jeshi la wanamaji la Marekani, ambako alisaidia kuendelea kusimamia manuari ya nyuklia Marekani baada ya vita vya pili vya dunia, Carter alirejea mji wa nyumbani kwake mwaka 1953 kusimamia biashara ya familia ya kilimo cha karanga. Carter aliingia katika siasa miaka 1960 na kuhudumu kwa vipindi viwili kama mbunge wa Georgia kabla ya kuwa gavana wa 76 wa jimbo hilo kutoka mwaka 1971 mpaka 1975. Baada ya kifo chake, rais wa Marekani Joe Biden ametangaza kuwa kutakuwa na siku ya kitaifa ya maombolezo itakayofanyika tarehe 9 Januari, huku akiwasihi wa Marekani kutembelea maeneo ya ibada ili kutoa heshima kwa rais huyo aliyefariki. Pia Biden ameamuru bendera kupeperushwa nusu mlingoti katika majengo yote ya umma na ya kijeshi kwa kipindi cha siku 30, ambapo kipindi hiki kitajumuisha kuapishwa kwa rais mteule wa Marekani Donald Trump. Kwa upande wake, rais mteule wa Marekani Donald Trump amesema pamoja na changamoto za kiongozi alizokutana nazo Carter alipokuwa rais, lakini alifanya kila aliwezekanalo kuhakikisha anazimaliza na kuzitatua changamoto kwa faida ya taifa hilo. Ikumbukwe kuwa wakati wa nyuma Trump alipokuwa anataka kugombea kwa muhula wa pili wa kuwa rais, Jimmy Carter ni miongoni mwa marais wastaafu waliotoa maoni yake kwenda kwa Trump, huku akisema Trump ni rais asiyekuwa halali na hafai kuliongoza taifa hilo. Walibishana. Pamoja na hayo, Trump alimjibu kwa majibu makali, lakini kifo huunganisha watu, husamehe na kurekebisha yale watu waliokoseana. Leo Trump amekuwa ni miongoni mwa wale ambao wameelezea kuguswa na kifo cha Jimmy Carter kutokana na aina yake ya uongozi na changamoto ambazo alizokutana nazo.